Wameanza kampeni ya urais sasa hivi. Kwa sababu gani? Kusudi lao la msingi, urais ni biashara, sio tena utumishi wa umma. Hawana maono tena kuwatumikia. Na hatari zaidi, CCM haipo. Haipo. Unajua kwa nini haipo? Mnafikiri kazi tunaipigania ni ndogo. Kwa mara ya kwanza nchi Tanzania ina kesi ya ICC. Na nyie, kuna saa huyu Mungu ni fundi sana. Mungu. Yaani Mungu, unajua ile mimi ningekuwa wao nisingeunda tume. Tume imekuja kusema hivi, kuna watu 518 wameuawa. Kwa tume imesema hivi kuna kesi ya kujibu. Sasa tunatafuta ushahidi. Sijui umeelewa? Unajua kuna upofu Mungu anaweza kukupiga. Mimi nakwambiaje, katika maisha yako mtumaini Mungu. Ukiona unaingia kwenye matatizo kwa sababu ya kumtumaini Mungu, jua kuna mlango wa baraka unakwenda kufunguka. Kabisa, nakuhakikishia. Mimi sio mkamilifu sana. Mimi namzingua sana Mwenyezi Mungu kila siku. Mimi sio mtakatifu, lakini namjua Mungu. Ninamjua Mungu. Mimi namjua Mungu kwamba ni baba yangu. Ni mtu tunaheshimiana. Mimi namzingua sana. Hata jana nimemzingua, nikamwomba msamaha, asubuhi nimemzingua nikamwomba msamaha. Tunaenda naye hivyo pole pole, tutakuwa utukufu hadi utukufu, si ndio? Hivyo hivyo mdogo mdogo. Kama jana nitaka kumzingua nikamwambia Mungu ni boni kanisababishia. Mungu akaniambia unaanza mambo kama Adamu na Eva hapa. Mungu mwema sana. Chande amesema kuna watu wamekufa 518. UVCCM kabla Chande walikuwa wanasema hakuna watu wame. Ukiona serikali inasema kuna watu 518 wamekufa, fanya times 30. Fanya mara 30. I'm telling you. Yaani ukiona Chande anasema hivi, yani serikali imekubali, vyombo vimekubali, sema 518. Kaka, maana yake ni kwamba zidisha mara 30. Vifo vingi. Ukisema ni vifo 518, sasa akasema hata hivyo tunapendekeza. Tunapendekeza nini mzee? Tume ya uchunguzi. Kaburi akatoka anapigia upatu. Hiyo tume ya uchunguzi sasa itawaita watu. Alafu inasema ripoti mahali fulani kuna vikao vilikuwa vinafanyika kwenye nyumba fulani mita 10 kutoka kituo cha polisi kwa miezi karibu 6, eti polisi hawakujua. Chande alikuwa anasema hivi, alikuwa anamwambia rais kwenye ripoti hivi, huyu IGP uliye naye, huyu DCI uliye naye, na polisi wote mkoa wa Dar es Salaam na polisi wote Tanzania hawatakiwi kuwa ofisini ndani ya dakika moja. Kuna siku utatekwa kwa sababu kuna mambo yalikuwa yanapangwa na hawakujua. Sisi tume tumejua. Unajua maana yake nini? Ukisoma pale maeneo ya Ufipa ni ile ofisi ya Chadema ya zamani. Asema tume hiyo iundwe. Hiyo tume sasa ikachunguze kwamba kauli kama no reforms no election ilichochea, kuna watu walilipwa, kuna watu walifanywaje, sentensi ambazo zilimeongewa na UVCCM. Tatizo la nchi sio watu kulipwa, sio watu kuandamana. Tume imesema yenu hiyo, tena yenu, kwamba kuna makasiriko, kuna mangununguniko, chaguzi zimekuwa zikiibiwa, watu wamekuwa wakitekwa, wakiuawa, watu wana hasira. Alafu watu walio na hasira, ndugu zao wameuawa, wameuawa ndugu zao, wamepotea, watu wao hawawezi kuwa na hasira ya kuandamana kudai uchaguzi huru. Ndugu zangu, walioiba uchaguzi na walioumiza watu wanatafuta justification ya kuonekana wema. Nawahakikishia hawataenda mahali popote, mtamwona Mungu. Nawahakikishia.